Nyingine tena, Toyota Harrier inatoka kupitia Royal Win Plus ya PMBet kwenda kwa mshindi ambaye amepatikana kutokea Vikindu, na hapa niko naye, tutazungumza naye mawili matatu, lakini kubwa ni kufahamu furaha yake baada ya kuipokea Harrier kutoka PMBet. Mambo?
Poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Leo John Nzeko.
Kwanza umependeza.
Asante.
Hongera sana.
Asante sana.
Pili, hongera kwa ushindi wa Toyota Harrier.
Asante sana.
Ulisikiaje mara ya kwanza wakati wanakutaarifu umejishindia gari?
I was so happy. Nilikuwa na rafiki yangu, tulikuwa tunaenda kuchukua maji. Nilikuwa na rafiki yangu ya Daiza Omagala. Nikakutana na text ya PMBet kwamba umejishindia Toyota Harrier. Yeah, it was like so amazing. Yani. Yeah.
Experience imekuwaje sasa? Yani maisha yamekuwaje baada ya kujua kwamba mimi nimeshinda gari kutoka PMBet?
It changed everything.
Unajishughulisha nini leo?
Mimi ni gym trainer, lakini home workout trainer, lakini pia ni diet coach.
Mchezo gani hasa ambao unapenda kucheza leo?
Aviator, always Aviator.
Always Aviator.
Yeah.
Baada sasa ya kujishindia ushindi huu hapa kwa siku ya leo, mipango ipoje? Kuna watu ambao ushawashirikisha labda?
Ya, baadhi nimewashirikisha, sasa watu wangu wa karibu tu.
Muda gani unacheza Aviator wewe?
Ni kama miezi 4 sasa tu.
Oh.
Yeah, 4 months.
Miezi 4 aliyokucheza Aviator, leo hii anamiliki Toyota Harrier kutoka PMBet. Hakikisha nafasi hii na wewe unaitumia vizuri kwenye website ya pmbet.co.tz.
E bwana, mambo vipi siku ya leo? Bila shaka uko buheri wa afya leo bwana, ikiwa ni siku ya Jumatano tarehe 10 mwezi wa 6 mwaka 2026, tunakutana hapa ndani ya Mfalme wa Soka. Muhimu ni wewe kusubscribe, alafu unagusa alama ya kengele hapo ili usipitwe na habari moto moto za usajili ambazo zinaendelea kwa sasa. Tuna tetesi nyingi sana ambazo zinashika kasi. Tunafahamu hapa ligi kitamatika tu dirisha linafunguliwa la usajili na timu zinaanza kufanya usajili. Simba, Yanga zote zinafanya usajili, lakini stori kubwa hapa ni kuhusiana na Simba Sports Club. E bana, Simba wanapambana kweli kweli hapa ili kuhakikisha basi wanafanya vizuri sana kwenye squad yao kuelekea ligi kuu ya kandanda Tanzania bara msimu ujao, lakini pia ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa hiyo kote huko lengo lao kubwa hasa ni kuhakikisha wanafanya vizuri sana kimataifa. So nafikiri ni moja ya vitu vingi sana ambavyo wanazingatia kuhakikisha wanapata quality ya wachezaji ambao watawafikisha nchi ya ahadi. Taarifa wafikie bwana Feisal Salum wa Azam FC amegoma kusaini mkataba mpya ndani ya Azam FC. Kumbuka Feisal mkataba wake utamalizika 2027 na inapofika mwezi wa 12 mkataba wa Feisal utakuwa umebakiza miezi 6 ambako atakuwa na uhuru wa kufanya mazungumzo na klabu yoyote kisheria, kwa maana sheria inamruhusu mchezaji akifikisha tu akibakiza miezi 6 anaruhusiwa kufanya mazungumzo na timu nyingine. So, viongozi wa Azam FC wanapambana kweli kweli ili Feisal aweze kusaini mkataba mpya, na Feisal amemwambia haraka ya nini? Haraka ya nini bwana? Mnataka nini haraka haraka namna hii? Maana yeye anafahamu ya kwamba yeye ndo ana jukumu la kuongezewa mkataba. Yaani yeye ndo ana jukumu la kuambia viongozi, bwana, sasa mimi nataka niende sehemu fulani, sasa mimi nataka niongeze mkataba nibaki hapa ndani ya Azam FC. So story kubwa ni kwamba Feisal yeye msimu 2027 atakuwa sio mali ya Azam tena, kwa maana kwamba sasa shughuli ambayo itabaki ni kwamba Feisal atachagua aende wapi. Inapofika tu mwezi wa 12 itakuwa imesalia miezi 6 ya Feisal ndani ya Azam, ambako kisheria na kikanuni ni kwamba Feisal anaweza kuzungumza na timu yoyote. Hiyo ndio story ambayo ipo kwa sasa. Sasa Feisal Salum ni nyota ambaye amefanya vizuri sana tangu ametua Azam FC, amekuwa bora sana, yani hajawahi kushuka tangu ametua Azam FC. Feisal hajawahi kushuka, amekuwa ni mchezaji kinara pale na amekuwa akifunga magoli mengi, amekuwa akiassist pia. Unaona bana, na msimu huu mpaka kufikia sasa Feisal Salum ameshafunga goli 14, assist 8 mpaka sasa. Ameshafanya mambo ya hatari sana pale, ya hatari mno, mambo ya hatari mno mpaka muda huu. Feisal Salum kwenye orodha pale ya top scorers, Feisal Salum yuko pale juu, kwa maana ndo anaongoza goli zake 14, assist 8. Hakuna ambaye amemfikia mpaka muda huu. Kumbuka huyo sio mshambuliaji, ni kiungo mshambuliaji namba 10 ambaye kazi yake Ni kuhakikisha analisha washambuliaji pale Azam. Kuna Jean Gita, kuna Nasoro Saadun, kuna ina Sopu, lakini pia kuna mtu anaitwa Jafte Kitambala Bola, lakini wote hawafungi, anafunga yeye Feisal Salum. Sasa kwa taarifa nilizonazo bana, Feisal ndoto yake kubwa ni kucheza Simba Sports Club. Feisal Salum ndoto yake kubwa ni kucheza Simba Sports Club. Zimekuwa tetesi nyingi sana, amekuwa akihusishwa sana na Simba tangu msimu juzi, msimu jana, na msimu jana ilibaki kidogo sana Simba waweze kumsajili, lakini Azam FC wakamwahidi vitu vingi sana kwenye mkataba, wakampatia gari la kifahari, wakampatia ubalozi wa Azam Pesa, wakampatia mkwanja mrefu milioni 50 kwa mwezi. Imagine, ni mkwanja mrefu sana huo. Hapo ndipo ambapo Feisal akaona kwamba apige pesa, lakini baada ya hapo atajua mustakabali wake hapo baadaye. Sasa kwa taarifa zilizopo ni kwamba Feisal anafanya makubwa sana ndani ya Azam FC, lakini haimbwi, jina lake aliimbwi. Yani Feisal hata kwenye mabajaji tu hayupo, yani bajaji ambazo zinapita hapa mjini hawajamchora Feisal Salum, hayupo. Kwa nini hayupo? Kwa sababu Azam ni timu ndogo ambayo iko vizuri sana kiuchumi, lakini kwenye swala la branding kwa wachezaji Azam sio timu ambayo inazungumzwa sana. Lakini Feisal anatamani pia kucheza kimataifa, kufika katika hatua kubwa, timu ambayo inashindania pia makombe, timu ambayo ni title contenders, timu ambayo ina uhakika wafaa vizuri kimataifa. Ni kweli Simba ndio timu ambayo kwenye historia na rekodi inafanya vizuri sana kimataifa kuliko timu yoyote hapa Bongo. Yanga wamejaribu jaribu, lakini wamekuwa wakidondokea pua. Simba wenzao wamekuwa na hiyo consistency, ingawa msimu huu tu walishindwa kusogea mbele, wameishia tu makundi. So Feisal anataka aingie ndani ya Simba Sports Club na kocha Steven Barker. Steven Barker amepozi wa Simba amepeleka jina la Feisal Salum na muhitaji Feisal Salum Feitoto aje aongeze nguvu, na viongozi wa Simba wamesema hilo wanalifanyia kazi, wako tayari kumlipa Feisal mshahara ambao atautaja, mshahara ambao atauhitaji. Kumbuka Jayrutty kupitia Jayrutty Company Investment aliahidi kwamba kila dirisha kubwa atakuwa anawasajilia mchezaji mkubwa ambao mashabiki wanamtaka, na msimu jana almanusura afanye hivyo, lakini tayari na Joseph Loemba. Sasa karate imedondokea kwa Feisal Salum, na Jayrutty anapenda sifa, naamini ya kwamba hashindwi kumpa Feisal mzigo anaohitaji. Mimi nilikuwa naongea na babake mdogo Feisal, Babu Ali, akaniambia kwamba bwana Feisal anatamani sana kucheza Simba na hivi ninavyozungumza hataki kuongeza mkataba ndani ya Azam FC. Lengo lake kubwa hasa ni kwenda Simba Sports Club ili nyota yake kawake. Na Feisal akienda Simba, nakwambia amini usiamini, Feisal utamwona kwenye mabango, utamwona kwenye daladala, utamwona kwenye mabajaji, kila mahali Feisal watamchora kweli kweli, kwa sababu ndio timu ambayo itakuwa inaimbwa na ndio timu ambayo iko well branded. Simba na Yanga ndio timu ambazo mchezaji akifanya vizuri utamuona, yani atakuwa anazungumzwa zaidi. Sasa Feisal pia anapenda kuzungumzwa. Sasa wewe mtu unakaa Azam FC unafunga magoli, unafanya mambo makubwa, bado watu hawaku recognize, yani wanakuchukulia tu mchezaji wa kawaida, yani kawaida kama kina Idi Nado, lakini kumbe ni mchezaji mkubwa ambaye ana deserve kucheza sehemu ambapo ataimbwa, atapewa sifa na vitu kama hivyo. Lakini pia naye pia atapolish ndoto zake kucheza vizuri katika michuano ya CAF. Kumbuka project ya Simba ni nzuri sana, ina wachezaji bora sana, Anicet Oura, Libasse Gueye saizi, kina Ino Joseph Loemba, alafu ukiangalia akiongezeka sasa na Feisal Salum, kuna Chama ndani, itakuwa ni timu ya hatari sana, itakuwa ni timu tishio. Leo msemaji wa Simba Ahmed Ally amesema kwamba wao kama Simba Sports Club wanatamani sana kuwa na mchezaji kama Feisal Salum. Yaani msemaji anasema hivyo. Kwa hiyo habari za chini chini, Simba wanapambana kweli kweli kumpata Feisal, na Feisal yeye mwenyewe anatamani kwenda Simba. Kwa hiyo Simba wakubali tu sasa hivi kumpa Feisal, kama ni milioni 50 kwa mwezi, why not? Kama wanampa Neo Maema, why wasimpe Feisal Salum? Milioni 50 la ndogo sana, kwa sababu Feisal anakuja akiingia ndani ya Simba, Simba itakuwa ni klabu pendwa kweli kweli. Wadhamini mbalimbali wataingia kwa sababu watakuwa Simba sasa ni timu ambayo ni title contenders. Ligi ya ndani, CRDB Federation, ligi ya mabingwa Afrika, kote huko watatamba. So Feisal hataki kwenda nje ya nchi. Kuna ofa nyingi Orlando Pirates, kuna ofa nyingi pale Kaizer Chiefs wanamtaka, Al Ittihad ya Libya wanamtaka, Al Ahli Tripoli ya Libya wanamtaka, kina Raja Casablanca, lakini Feisal yeye anasema anataka kwanza acheze Simba. Na ili uwe mkubwa kwenye nchi hii, cheza Simba, cheza Yanga. Hizo ndio vilabu ambavyo Vinakupaisha, vinakupa jina, alafu mambo mengine unafuata baadaye. So mpaka sasa hivi Feisal hajaongeza mkataba, anawaambia subirini, pressure yenu ni nini Azam FC? Lakini fahamu ya kwamba ikifika mwezi wa 12 Feisal he is no longer Azam FC pale, ni kwamba sasa atakuwa na uhuru wa kufanya mazungumzo ya ana kwa ana, ya moja kwa moja na uongozi wa Simba, na hataki kurudi Yanga kwa sababu ashacheza Yanga, wala itaenda kumuongezea chochote. Anataka aende Simba akabadilishe upepo. Huyo ni Feisal Salum Abdallah Feitoto. Elodin Likitiki, huo unaweza ukawa usajili bora sana kwa Simba katika dirisha kubwa la msimu 2026-27. Hiyo inaweza kawa usajili bora sana. Ni kweli wengi kina Titus Divine Titus na wengine wengi wanatajwa, lakini Feisal ni mchezaji pendwa, anapendwa sana. Lakini sio tu kupendwa, anafunga, ana assist. Mchezaji ambaye akiwa kwenye timu yako, timu yako inakuwa na uwezo mkubwa wa kufunga magoli mengi. Lakini pia timu yako inakuwa compact kweli kweli, kwa sababu Feisal anafunga, anakaba, anafanya mambo mengi sana uwanjani. Work rate yake ni kubwa, cover distance kubwa, hapati majeraha mara kwa mara, anajitunza. Ni skillful, bonge moja la mchezaji. Unaweza ukaniambia mchezaji gani kwa ubora sasa hivi anamzidi Feisal Salum kwenye ligi yetu? Nakwambia hakuna, ni top kweli kweli. Kusanya unaowajua kina nani. Huyo Feisal Salum ni mzawa, lakini ana prove, anafanya balaa. Almanusura achukue kiatu mbele ya Stephane Aziz Ki. Aziz Ki alihusika kwenye magoli 21, Feisal alifikisha 19. So ulikuwa unaona ni mbili tu pale. Kwa hiyo kama Feisal alikuwa anapambana na Stephane Aziz Ki, nani wa kumfikia kwa ubora? Mchezaji ambaye ana uwezo wa kufunga mashuti ya mbali, anaweza akaituliza timu, ana composure, anafunga kwa miguu yote, anafunga kwa kichwa, anafunga kwa free kick, sijui naelewa vizuri. So kwangu nafikiri unaweza kuwa usajili bora sana kama endapo Simba Sports Club wanakamilisha hilo dili. Mchezaji mwenyewe tayari anaitaka Simba, why Simba washindwe? Mchezaji mwenyewe anaitaka Simba, why Simba washindwe? Itakuwa ni mambo ya ajabu kama Simba mchezaji mwenyewe yeye matamanio yake ni kucheza Simba, alafu viongozi wa Simba wakademadema, huo utakuwa ni uzembe wa nani? Uzembe wa viongozi wa Simba. Fungua wallet, hakuna haja ya kwenda kutafuta mchezaji mkubwa nje anayecheza playmaker, wakati hapa ndani kuna mtu anaitwa Feisal Salum Abdallah Fei Toto. Kipaji kabisa cha mpira, mchezaji amezaliwa kwa ajili ya kucheza. Why uende nje? Tia pesa pale. Kama ni bilioni 1 wanataka sijui Azam, kama mchezaji atakuja huru ndio itakuwa poa zaidi, kwa sababu atakuwa amebakiza miezi 6 na maana mkataba wake utakuwa umeisha. Kwa hiyo ataenda Simba kama free agent. Free agent, alafu akatoa yeye atalipwa mshahara anaotaka. So tu mimi nafikiri Simba ni swala la kupambania, sababu mchezaji ameonyesha interest, yani anataka Simba. Bana.
Kwa mara nyingine tena Toyota Harrier inatoka kupitia Royal Win Plus ya PMBet kwenda kwa mshindi ambaye amepatikana kutokea Vikindu, na hapa niko naye, tutazungumza naye mawili matatu, lakini kubwa ni kufahamu furaha yake baada ya kuipokea Harrier kutoka PMBet. Mambo, unaitwa nani?
Poa. Naitwa Leo John Nzeko.
Kwanza umependeza, hongera sana.
Asante. Asante sana.
Pili, hongera kwa ushindi wa Toyota Harrier.
Asante sana.
Ulisikiaje mara ya kwanza wakati wanakutaarifu umejishindia gari?
I was so happy. Nilikuwa na rafiki yangu tulikuwa tunaenda kuchukua maji. Nilikuwa na rafiki yangu ya Daiza Omagala. Nikakutana na text ya PMBet kwamba umejishindia Toyota Harrier. Yeah, it was like so amazing yani. Yeah.
Experience imekuwaje sasa? Yani maisha yamekuwaje baada ya kujua kwamba mimi nimeshinda gari kutoka PMBet?
It changed everything.
Unajishughulisha nini leo?
Mimi ni gym trainer, lakini home workout trainer, lakini pia ni diet coach.
Mchezo gani hasa ambao unapenda kucheza leo?
Aviator, always Aviator.
Always Aviator.
Yeah.
Baada sasa ya kujishindia ushindi huu hapa kwa siku ya leo, mipango ipoje? Kuna watu ambao ushawashirikisha labda?
Ya, baadhi nimewashirikisha, sasa watu wangu wa karibu tu.
Muda gani unacheza Aviator wewe?
Ni kama miezi 4 sasa tu.
Oh.
Yeah, 4 months.
Miezi 4 aliyokucheza Aviator, leo hii anamiliki Toyota Harrier kutoka PMBet. Hakikisha nafasi hii na wewe unaitumia vizuri kwenye website ya pmbet.co.tz.